Asalamu alaikum. Familia Mshinge, mwenyekiti Chama chetu cha Mapinduzi kakaangu Smart, viongozi mbalimbali wa chama na serikali walioko hapa, na tunaomba nitambue uwepo wa msaidizi wa rais mambo ya siasa, nitambue uwepo wa katibu mkuu, katibu wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, na kwa maslahi mapana ya muda naomba nitambue uwepo wenu nyote kwa ujumla wenu. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana pacha wangu kakaangu Hamisi kwa upendo wako. Kwa kweli nilikuwa nimekaa pale, roho ilikuwa inaniuma uma, kwa nini mimi nisiseme? Lakini kakaangu unanipenda sana na mimi nakupenda na watu wote wanajua tunapendana. Ungenisahau baadaye mimi naitwa ningegombana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeumia sana na msiba huu. Nilipata taarifa hii na nilikupigia simu, nilikuwa Tanga. Nilikwambia sitaweza kufika. Lakini imebidi niendeshe gari kutoka Tanga mpaka hapa ili niweze kuja kukupa pole. Mimi nilifiwa na baba yangu. Naelewa uchungu wa kupotelewa na mzazi. Mzazi anaweza kuwepo nyumbani, mnamtoa nje, mnamrudisha ndani, akaa kama anaonekana kama hana umuhimu hivi, lakini akiondoka maumivu yake ni makubwa sana. Kwa hiyo mwenyekiti, kama kaka yangu, nimekuja kukupa pole na naipa pole familia nzima na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake. Niongee neno moja la muhimu sana. Ukitaka kumpima binadamu yoyote na mchango wake kwa ulimwengu, angalia watu waliowatengeneza. Watu waliowatengeneza. Huyu mzee sikupata nafasi ya kumfahamu, lakini asubuhi ya leo nilimuona diwani wa kata hii anaongea, akaongea sifa nyingi sana kuhusu mzee. Alafu nikasema kwa nini sikupata nafasi ya kumuona? Alikuwa mzee muhimu sana kwetu. Ametoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu. Ametuletea mwenyekiti wa chama chetu. Anakijenga chama na anaijenga nchi yetu. Kwa mbegu ya mzee huyu imeijenga taifa letu. Lakini yeye na wazee wengine wengi tulionao kwenye jimbo hili na katika nchi ya Tanzania kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana kutufikisha sisi tulipo leo. Mimi Shigongo ninaposimama hapa kuongea leo ni mchango wa wazee waliotangulia kabla yangu. Na mimi ninao wajibu wa kuijenga nchi yangu kwa faida ya watu watakaokuja baada ya mimi. Kwa hiyo nitoe pole nyingi sana kwako mwenyekiti wetu na viongozi wetu mlioko hapa na kwa familia. Kwa ujumla wetu tukubali ya kwamba mzee amepumzika na Mungu aipokee roho yake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.